Itakuwaje wewe ambaye Mungu kakujaalia kuwa na macho anayoona, siku ambayo utakutana na Mola wako akuulize juu ya neema ulizopewa kama alivyoahidi, thumma latusalunna yaumaidhin anin naim, kisha wallahi mtakuja kuulizwa, nunu taukidi thaqila, mtakuja kuulizwa tena, imeshikamana na lam alqasam, juu ya neema mlizopewa mtakuja kuulizwa. Wewe katika maisha yako hupati muda ukafikiria, Mungu kanipa jicho lina neema nyingi hilo. Wewe masaa yote kitabu chako ni simu, hiyo unaifungua mara nyingi kwa kutwa, inakusababisha uchukue na masaa ya usiku kuishughulikia, lakini huna muda wa kusema ninafungua msafu nasoma, au ninachukua kitabu naenda kwa mwalimu nisome kidogo, angalau aya moja, ima mstari mmoja nirudi, ima hadithi moja. Huna muda. Utakwenda kumwambia nini Mola wako siku atakao kwenda kukushtaki juu ya neema nyingi alizokupa, ikiwemo neema ya macho ambayo hukuifanyia haki. Ndugu zanguni katika imani, sisi ni wachunga, sote sisi ni wachunga, na usije ukadhania uchunga labda ni mke tu na watoto. Hata viungo vyetu hivi tunatakikana tuvichunge, kila kiungo kielekee kwa Mungu. Sikio liyasikie ya Mungu, ulimi uyatajie ya Mungu, mguu uyaendee ya Mungu. Sio kwamba tumepewa hivi, Mungu alikuwa hana kazi ya kuumba viumbe wengine akatupa neema hizi bure bure. Usiwe na dhana hiyo. Sisi tumeumbwa hapa na wenzetu majini, tukaletwa dunia hii, lengo ni kuja kumwabudu. Utamwabudu vipi Mola wako wakati hutaki kumsomea ukamjua yeye ni nani, kakutakia nini ufanye kwenye dunia hii? Watukufu wa Islamu, tusomeni. Na nikisema tusomeni, kuanzia mimi kama ni muhadhiri, kwa sababu wahadhiri wengi tena akishaweza kuhadhiri huyo hataki kusoma. Na sisi wahadhiri tunayo makosa, tunatakikana na sisi tusome, umjue failu, umjue mafuulu, umjue naibul fa'il, usome fani ya sarfa, fani ya nahau, ili uweze kuweka sawa lafdhi zako. Ikiwa unatamka maneno huna nahau, huna sarfa, hayana balagha, unachokikosea ni kikubwa zaidi na bila kujua, kwa sababu wewe unakwenda ukiwa ni kipofu. Kwa hiyo tunapohimizana ndugu zanguni, tunapokumbushana tusome, na sisi walimu tusome. We muhadhiri usome, mwalimu wa madrasa usome, na we mtu wa kawaida usome, kama ni maamuma, lakini na imamu pia asome, lakini na mama na mtoto na yeye pia asome. Kwa maana hiyo tunakumbushana swali hili kwa sote. Miongoni mwa hao tunaofanya makosa ni sisi tunaohadhiri. Tunahadhiri tukiwa tumefumba macho, tunatamka lugha ya watu tukiwa tumefumba macho, na sisi tusomeni. Lakini na mimi ni mmoja, sijui tunafahamiana. Talabul ilmi faridha, ndugu zanguni katika imani, kutafuta ilmu ambayo itakutambulisha wewe ni nani, umeletwa na nani, kwa ajili gani. Kuitafuta ilmu hii ni lazima ala kulli muslimin, juu ya kila Muislamu, akiwa mwanamme akiwa mwanamke, tunakumbushana kusoma, tusome, kwa sababu bila kusoma uhakikishe unayoyaharibu ni mengi zaidi kuliko unaoyatengeneza. Maana utafika mahali kumwambia Mungu kwa kuisoma Qur'ani au kwa kusema maneno, kumbe unatukana. Ulipotamka unatukana, ukatafsiri vyengine kabisa bila kujielewa.
Muda wa kusoma tokea tulipokuwa wadogo, lakini mpaka akili zetu ziwe hazifanyi kazi. Usije ukasema kwamba kwa kuwa wewe zamani umetoroka madrasa tena ukasema mimi sikusoma. Hutaki kusoma. Mbona unalo yakini kama hutalifanyia kazi hulipati chakula? Una yakini kama hutofanya juhudi na sababu, si rahisi kupata pesa, si rahisi kupata chakula, unajitahidi na huku ukiwa hata hutegemei kupata utajiri, lakini umeweka yakini kama sitofanya kazi kula itanipiga chenga. Kwa nini hili unalifanya halafu uje ukose ndani ya masaa 12 hata dakika 10 za kujifundisha dini yako? Ndugu zanguni katika imani, hatutoi ushauri, tunahimizana tusome, tunafanya makosa. Mungu hataki aabudiwe ndani yake pakiwa pana ujinga, na kwa bahati mbaya ujinga hauna rangi. Na kwa sababu ya kutokusoma ndiyo tukasema unaoyaharibu yatakuwa ni mengi kuliko unaoyatengeneza. Kuna mtu mmoja alimuuliza babu wake, babu, wewe una juhudi ya kuswali, haikupiti swala yoyote tena kwa jamaa, lakini unatuhimiza wajukuu tusome, wewe hukusoma. Sasa leo babu, ninakuuliza. Kuna mjukuu akamuuliza babu wake kwa utaratibu, babu, ninakuuliza, pale unapokalia tahiyatu ukanyosha kidole pale huwa unasema nini? Akamwambia, mimi babu, pale sipati tabu, ninasoma kul huwallahu tu. Inna lillahi. Anasoma nini? Kul huwallahu tu. Kama kapata nafasi ya kipekee, kaacha nini huyu? Nguzo. Kaacha nini? Nguzo ya swala. Swala hiyo itasimama vipi? Na ndiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema mtu anaweza akaswali miaka 60 na ikawa swala yake hata moja haijakubalika. Na uwezekano huo upo, kwa sababu haikubaliwi swala yako isipokuwa kwa ulichokizingatia, na haikubaliwi swala yako muda wa kuwa huwezi kutofautisha hii ni nguzo, yani faradhi, hii ni sunna, hii ni karaha, hili ni haramu. Muda wa kuwa hujaweza kutofautisha hivyo, unaswali tu kuinama na kuinuka, basi pana wasiwasi mkubwa ibada yako kukubalika. Na ndiyo wakasema baadhi ya wanazuoni, wa kullu man bighairi ilmin ya'malu, na kila yule ambaye bila ya ujuzi anafanya matendo yake haya mema, lakini bila ya ilmu anayafanya, faamaluhu mardudun la tukubalu, ajue mwisho wa matokeo amali zake zitarejeshwa na hazitokubalika. Ndugu zanguni katika imani, tusomeni. Kusoma kuna faida kubwa ndugu zanguni, kusoma kuna faida kubwa. Hebu angalia kwenye hadithi sahihi, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, man kharaja fi talabil ilmi, mtu atakayetoka kwenda kutafuta ilmu ambayo itamtofautisha baina yake na mnyama wa miguu minne, yani mnyama wa kawaida, fahuwa fi sabilillah, huyo yuko ndani ya dini ya nani? Mwenyezi Mungu, yuko kwenye njia ya Mungu. Hatta yarjia, weka kituo hapo mpaka arejee.